Majina naitwa Wakili Simon Patrick, ni mwenyekiti wa kamati ya Continuing Legal Education, kwa maana kamati yenye dhamana ya masuala ya elimu endelevu kwa wanasheria wa Tanzania Bara. Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha mawakili wote Tanzania na wadau wetu mbalimbali ambao katika biashara zao au maisha yao ya kawaida wanakutana au wanamingo na wanasheria kuweza kuhudhuria vikao mbalimbali ambavyo tumeviandaa sisi kama kamati na TLS kwa ujumla. Tutakuwa tuna Diversity Conference ambayo tumeiandaa sio tu kwa wanasheria bali na wadau mbalimbali, ambayo itafanyika tarehe 2, kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 7 pale kwenye ukumbi wa Lush Garden Arusha. Katika Diversity Conference hiyo tumewaandalia Watanzania au wanasheria au wadau mbalimbali mijadala mbalimbali ambayo itakuwa presented na watu ambao ni ma-experts, manguli wa eneo husika, na tutafungua mijadala kwa watu kukaribishwa kujadili na kutoa maoni mbalimbali juu ya mijadala ambayo itajadiliwa siku hiyo. Naweza kutaja mijadala michache ambayo tumeiandaa kwa ajili yenu. Tutakuwa tuna mijadala kuhusu changamoto za uongozi kuhusu uongozi I mean, na changamoto za kisasa, ambapo tutaleta watu wataalamu wa elimu ya uongozi, kwa maana wanaofundisha uongozi, watakuja kutupa semina kuhusu uongozi na changamoto zinazotokana na usasa unaoendelea katika nchi yetu. Tukiachana na hilo pia tutakuwa tuna semina kuhusu corporate governance, jinsi ya uendeshaji wa hizi taasisi kwa maana ya public na private. Tutapata presentation na tutafungua mjadala wa watu kujadili kuhusu corporate governance. Pia tumeandaa mjadala ambao utaelezea kwenye kufundisha mbinu mbalimbali za kuandaa mikataba ya kimataifa na mikataba ya uwekezaji. Na katika eneo hili tumewatafuta watu ambao ni wataalamu katika sheria za uwekezaji, watakuja kutupa jinsi gani mikataba ya uwekezaji inajadiliwa na kutengenezwa na vitu gani vinazingatiwa kwa manufaa ya nchi husika. Baada ya hapo tutakuwa tuna mjadala mrefu ambao utaruhusu wadau mbalimbali kuweza kujadili mjadala huo. Pia tumewaandalia mjadala kuhusu uwekezaji wa rasilimali za nchi, lakini specifically kwenye uwekezaji wa bandari. Tumeona trend ambayo imekuwa ikiendelea, watu mbalimbali wamekuwa wakijadili kuhusu mkataba wa bandari, lakini it's unfortunate kwamba watu wengi wamekuwa wakijadili kuhusu hilo swala sio wataalamu wa eneo hilo la kisheria, kwa maana sio wataalamu wa eneo la sheria za uwekezaji wa bandari. Kwa hiyo tumetumia fursa hii kwenda kuwachukua wataalamu kutoka Tanzania Ports Authority ambao watatupa timu ya wataalamu kuja kujadili kwa kina jinsi gani sheria za uwekezaji katika rasilimali za nchi specifically katika eneo la bandari zinakuwaje na mambo gani yanazingatiwa inavyotokea au swala la uwekezaji katika bandari, pia na kujadili au kufungua mjadala mbalimbali katika mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kuwanufaisha au kutumia fursa hii kuwaelimisha wananchi na mawakili kwa ujumla, faida gani tunazipata kutokana na uwekezaji wa bandari ambao umeletwa kwetu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pia tutakuwa tuna mjadala kuhusu masuala ya uwekezaji kwenye madini, ambapo tumewaleta ma-experts ambao watajadili masuala mbalimbali ya uwekezaji kwenye madini, na baada ya hapo pia tutafungua mjadala wa wadau wote kuchangia na kutoa maoni yao ambao na sisi tutahakikisha yanafika sehemu husika. Ndugu wanachama wapenzi wa Tanganyika Law Society na wadau mbalimbali, na wakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa muweze kuhudhuria Diversity Conference hii ambayo imepangwa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 7 pale Lush Garden Arusha. Tutakuwa na faida mbali, utapata faida mbalimbali kwa kuhudhuria hii Diversity Conference hii. Faida mojawapo utapata kupata elimu kutokana na zile topic mbalimbali ambazo zitakuwa presented, lakini si hiyo tu, pia utapata network kwa watu ambao watatendi, maana yake tumealika watu mashuhuri mbalimbali ambao utapata fursa sasa na wewe kama mdau, wewe kama wakili ku network na wale wote ambao watakuwa wamealikwa kuattend hiyo diversity seminar. Lakini sio hiyo pia, Kwa mawakili wenzangu tutapata skills development, kwa maana ni kwamba tutakuwa tumejielimisha zaidi kutokana na hii mijadala ambayo itakuwa inakuwa presented. Pia na wadau mbalimbali ambao watafanikiwa kuattend na wenyewe watakuwa wame develop baada ya kupata elimu kutoka kwenye hizi seminars ambazo zitakuwa presented. Lakini si hivyo tu, pia sisi kama wanasheria taaluma yetu tunakuwa tumepata kitu kinaitwa professional growth, kwa sababu bila kuattend diversity seminar kama hizi, maana yake ni kwamba uta remain stagnant, maana yake utashindwa hata wewe mwenyewe kuwa umejidevelop ile kikaria. Lakini ukipata fursa ya kuattend seminar kama hizi ambazo zinaandaliwa na mawakili ambazo zinazingatia current practice, basi unavyokuwa umezihudhuria unakuwa umejidevelop wewe mwenyewe kwa maana ya skills development. Lakini pia ni fursa ya kujipatia legal updates. Maana yake ni kwamba kumekuwa kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria ambayo yamekuwa yakitokea, lakini kwa sababu mawakili wengi au wadau mbalimbali wanakuwa wako busy na shughuli za maisha yao, hawapati muda au hawapati fursa ya kufahamu hizi sheria mbalimbali ambazo zimekuwa zikibadilika au zikiletwa sheria mpya. Kwa hiyo ukiattend hii diversity conference utapata fursa ya kujua updates ya hizi sheria zote ambazo zimekuwa zikibadilishwa au ambazo zimekuwa zikitengenezwa ndani ya mwaka huu. Lakini cha mwisho, moja ya faida ambayo ni muhimu sana ambayo itanifanya hata na mimi niwepo ni ile inaitwa personal growth. Mtu mwenyewe ili ukue kama binadamu lazima ujiendeleze na ujielimishe. Kwa hiyo moja ya njia ya kujielimisha ni pamoja na kuattend semina kama hizi ambazo tunaziandaa sisi kama chama cha mawakili, specifically kamati yetu ambayo inahusika na sheria, I mean, elimu ya sheria kwa maendeleo ya wanachama wa Tanganyika Law Society au kwa mawakili wote kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii tena kuwakaribisha sana mawakili wote Tanzania bara na wadau mbalimbali kuweza kuattend semina hii.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.